Bana, hujambo na karibu. Mimi naitwa Jadu na hii ni Ayoma Media. Nipo na Miraji mara moja. Bana, jana mechi ya nusu fainali ya kombe la CRDB imetamatika na mnyama akaondoshwa katika hatua hiyo na timu ya Singida Black Stars kwa jumla ya mabao 3 dhidi ya bao 1. Lakini mara baada ya mechi hiyo imeonekana baadhi ya mashabiki wa Simba wakiwa damu haijachemka sana, wakiamini ya kwamba timu yao ilistahili kupata ambacho imekipata na focus yao hivi sasa ni kuelekea katika mchezo wa ligi kuu ya NBC ambao unafuata dhidi ya mtani wao tarehe 15. Pia semaji tukamsikia kwake Miraji mara moja, nini alikiona kwenye mchezo wa jana na ana nini cha kuzungumza? Je, imemuuma ama la? Karibu tusikie maoni yake na atuambie kwa upande wake nini ambacho jana amekishuhudia. Miraji mara moja.
Wewe niambie mwanangu Jadu.
Shwari.
Kama kawa mzee wangu.
Gudi gudi.
Ah, good good good.
Ah, pole sana.
Asante Jadu, asante. Matokeo tushapokea.
Tatu
Ndio kipigo kikubwa msimu huu.
kwa mnyama.
Kwa mnyama, kwa michezo ambayo tuliocheza mpaka jana, kile ndio kipigo kikubwa.
Kikubwa haswa.
Tatu, kipigo kikubwa.
Tatu.
Kikubwa. Kwa Singida wapo bora, haipingiki, ila tatu ni kipigo kikubwa kwa msimu huu kwetu sisi.
Tatu ni nyingi.
Ni nyingi, na kwangu mimi wingi unaanza tatu kwenye mchezo wa mpira.
Akishindwa Berkane.
Yaani migoli 2 bila naona rahisi kuvua mkijipanga. Tatu.
Nyingi.
Mjipange. Hizo wanavuaga Mazembe tuendelee. Mazembe hiyo ya Katumbi. Hiyo hata ukimpa 5 Kongo utakula 6.
Anaenda kushomea.
Utakula 6.
Lakini sio huku.
Huku 2 mwanangu, 3. 2 3. Hey, kwa timu ambayo yenye msuli mkubwa. Shughuli unayo. Unayo, lakini Mazembe hata ukiwa na msuli mkubwa, Mazembe ile ya Katumbi.
Lakini ile Mazembe ile.
Ya Mputu. Wewe unakula chuma 6. Wewe umepiga 5. Kongo unakula 6 bila.
Unampiga mtu afu anuni.
Hata nune kelea kwamba utakuja kwenye kifuu chetu kile.
Anakusubiri kwao. Uwanja mdogo mama makubwa.
Hatari sana Jadu mwanangu. Da, Mazembe kwa hatua iliyofikia Mazembe. Mazembe imebaki story tu.
Si yenyewe. Bana, jana ni kama Tanzanite kwa raha. Mechi ambayo mcheza na bila shaka ya jana ambayo mcheza na ambaye si mwenyeji lakini ana ukaribu na mwenyeji wa uwanja, mkachezea chuma 3. Safari yenu imeishia pale kwenye kombe la shirikisho la CRDB. Nini umekiona wewe, unaweza ukazungumza nini kwa kile ambacho jana Simba amekifanya?
Mimi nilichokiona uchovu wa wachezaji 11. Mchezo wa kwanza umeona umetuonesha njia ya wachezaji 11 wamechoka. Mchezo wa pili umetuonesha tena njia ya wachezaji 11 wamechoka.
Okay.
Sijui unanielewa? Yaani Simba sisi tuna wachezaji wetu 11 wakichoka hao.
Shughuli hamna.
Shughuli hamna. Shughuli hamna. Unaweza ukaniuliza kwa nini shirikisho walikuwa hawachoki? Muda wa mapumziko walikuwa wanapata wa kutosha. Lakini kwenye ligi back to back wakichoka hao 11. Kwa matokeo kama yale kawaida.
Okay.
Kawaida Jadu. Timu imechoka tunakubali, lakini wamechoka wachezaji 11. Kwa ukubwa wa Simba tungekuwa na ile booster yenyewe, yani ile sabu ambayo inaenda kuleta ushindani kwa mtu ambaye anayetoka na mtu ambaye anaingia. Ule mchezo wa jana ungekuwa mwepesi tu kwetu. Lakini kutokana wale wachezaji wetu 11 Jadu wamechoka. Kilichotokea jana sio issue. Tumeona katika michezo minne. Katika michezo minne ambayo baki kabla tujaenda kucheza na Stellenbosch nusu finali, tumemvua Al Masry. Unaona chuma 2, tukaenda kucheza na Mashujaa. Sijui na neno Fadu Rahman akataka kufanya mabadiliko. Oya we, hatari ile mechi.
Mambo kama magumu.
Hatari zaidi ya hapo, angalia mabadiliko alikuwa anafanya mchezaji mmoja au wawili. Akawa anaogopa sasa kufanya wastani wachezaji 5 mpaka 6. Akawa anaogopa kwa sababu gani? Hawa wanaokosa nafasi wakiingia hawawezi kuleta ushindani wa namba. Wanaenda kuwakilisha tu kwenye mapengo ili kutimia wachezaji 11. Kibu Dennis yule pale.
Budo karudi.
Ndio.
Lakini toka Budo arudi, Kibu Denis anaingia dakika, anapewa dakika 40, anapewa dakika 20, anapewa dakika 30. Lakini kiwango kimeshuka, unaweza kusema ana michezo 7 mfululizo hajacheza kabisa. Sijui unanielewa? Kwa hiyo hatuna wale wachezaji ambao wakipewa nafasi wanaweza kufanya kitu kikubwa kama Shabalala au kama Kapombe au Fabrice Ngoma. Ndio kitu ambacho sisi kimetukosi mchezo wa jana kupoteza. Yaani wachezaji wetu wale 11 wamechoka. Sijui unanielewa? Tumemuona kipa wetu namba 2. Ana uzoefu mkubwa mashindano ya kimataifa na ligi ya ndani. Yaani anakosa nafasi. Jana kaenda kutuonesha kweli yeye anakosa nafasi. Goli hizi mbili. Goli hizi sio kama Pinipini Kamara afungwi.
Mbili.
Anafungwa, sio kama Pinipini Kamara ana mistake. Anayo mistake, lakini Alisalimu ndo alitakiwa kamstiri Pinipini Kamara. Wewe umeumia, lakini hapa sehemu salama.
Yaani unamaanisha ile akitoka mtu anaingia chuma.
Kinaingia chuma.
Hiko ndio kitu ambacho
Ya. Kwa hiyo mimi nakubali kweli timu imechoka, lakini ni wachezaji 11 ndo wamechoka. Sio, unaelewa? Mbadala wa wachezaji 11 haupo, wanaenda kuwakilisha tu ili mradi tuenee.
haupo.
Wewe angalia timu imekuja kuzinduka baada ya kuingia nani na nani. Ni wale sasa wachezaji sisi kila siku tunahitaji wacheze. Kuingia Shabalala, kuingia Mpanzu, ndio watu wameenda kuboost. Lakini walianza kupewa nafasi mwanzo, si umeona? Si umeona eh? Umeona. Na tunaenda kucheza na timu ambayo ina ubora mkubwa sana kwenye first 11 na mpaka sabu. Angalia Singida mabadiliko walioenda kufanya. Singida kuna baadhi ya wachezaji walipumzika, lakini wamepewa nafasi. Unaweza kusema kila siku walikuwa wanacheza. Sasa kitu kile si ndo tumekosa. Kapewa mechi Gadiel Michael, kapewa mechi Kennedy Juma. Kuna winga mmoja akaenda kumshikia Adibayo pembeni. Adibayo mechi yetu sisi alianza. Na kuna mwanamume mmoja akaenda kumshikia Kevin Nasho. Sijui unanielewa? Wachezaji wanne jana wameanza, ambao mchezo ulioisha wengine waliingia, wengine hawajacheza kabisa. Lakini unaweza ukasema kila siku walikuwa na mwendelezo wa kucheza. Kitu kile sisi ndo tumekikosa. Sisi tuna wachezaji 11. Ndio maana mimi kauli yangu ya kujenga timu mpaka leo hii bado ipo kwenye kinywa changu. Sisi bado tunajenga timu, na timu inajengwa kwa wachezaji wanaoanza na wachezaji wale wanaoingia. Hiyo ndio timu bora. Sisi tuna timu bora ya wachezaji 11. Hatuna timu bora zaidi ya wachezaji 11. Leo mtu anakupa, kesho akupi. Kibu huyo hapo. Ndio maana nimekutolea mfano mdogo. Mwangalia Dese. Dese jana kaanza kwa sababu mchezo ulioisha kafunga. Lakini mchezo ulioisha singefunga, jana ungemuona Ateba. Manake bado hatujui nani
Bado. Anapaswa kuwa.
anapaswa kuwa wa kwanza. Sio, unanielewa? Lakini kuna sehemu sisi hao watu wakikosekana hatari. Yaani Simba ukimkosa Shabalala, ukimkosa Kapombe. Umeona? Ukimkosa Yusuf Kagoma, ukimkosa Fabrice Ngoma. Umeona? Ukimkosa Mpanzu. Hatari hiyo. Hiyo hatari. Hao wengine wakianza kuna kitu watakunyima. Sio, unanielewa? Angalia jana Valente na huku Duchu. Umeona? Haya, Abdulrazak Hamza alianza jana. Unaona mechi kadhaa tukakosa nafasi jana umemuona. Umemuona yupo chini zaidi ya chini. Sijui unaelewa. Kwa hiyo yani hawana kile kitu ambacho cha kusemaje Jadu, mimi nimepata mapumziko lakini nakuja kutoa kitu kikubwa. Mwili sasa usharudi kwenye hali yake, baba ndo anaenda kupotea kabisa. Mwangalia Abdulrazak Hamza. Unaweza ukasema sio mchezaji ambaye alikuwa anacheza mara kwa mara Simba. Kumbe mchezaji alikuwa anacheza kwa mfululizo. Kapumzika kidogo sana. Na kwenye mapumziko yake kuna baadhi ya michezo alikuwa anaingia. Fainali ya kwanza kaanza kule. Si unanielewa? Kakosa fainali ya pili tu. Si unanielewa? Lakini angalia jana alivyocheza. Kwa hiyo sisi kikosi chetu kina wachezaji 11. Kwa hiyo wachezaji wale 11 wamechoka. Sisi tunakubali michezo iliongozana. Kuna michezo mingine tulicheza tumetumia mpaka nguvu ya ziada, alafu ya ziada tukaongeza tena ya ziada. Sijui unanielewa? Tunakuja kwenye ligi huku sawa, ratiba inatubana, lakini ukiwa na kikosi kipana ile ligi, yani ile ratiba ikubani Jadu.
Okay.
Ile ratiba Simba bora. Wewe si tushacheza mchezo mwanangu Jadu, vikosi viwili siku mbili. Vikosi hivi siku mbili.
Viwili. Namna.
Na tunakiwasha. Wakina Kichua, wakina Nyonzima wanaenda kucheza mkoani, wanapata matokeo. Kipindi hiko timu imetoka kucheza mashindano ya kimataifa, wamepumzika, wanyanyua. Siku mbili tumecheza kimataifa na ligi. Tena mkoani. Mbona na nchi nyingine. Na kote tumepata matokeo.
Unaenda mkoa ambao huna hata ya
Yeah, hiki kikosi chetu kankani kuvae cha wachezaji 11. Yaani unafua huku unasikilizia ikauke uvae, ndio kikosi chetu hiki. Lakini tunakubali wamechoka kwa kitu ambacho walichotupa sisi, hatuwadai. Tunajenga timu na kweli wanapana, ila mbadala wa kuwasaidia ndio shida.
Hiyo ni CRDB. Kabla sijaja tu kukuuliza nini unadhani kifanyike. Mmetoka nje ya malengo mawili. Kwa maana ya kombe la shirikisho tayari imeisha, CRDB imeisha. Baki ligi kuu tu ya NBC. Kuna mechi tatu Miraji. Inaanza na dabi ya Kariakoo tarehe 15. Wachezaji 11 hao unawaona. Kuna siku 15 hapa za kujiandaa. Ligi unabeba?
Jadu. Kwanza sisi kwenye malengo yetu matatu tumetoka kwenye lengo moja.
CRDB.
CRDB peke yake. Sijui unanielewa, kwenye shirikisho Timu ilivyoandaliwa tufike mbali.
ilikuwa bonus ile.
Tufike mbali. Sio tuchukue kombe. Kuchukua kombe ni ziada, kuona hata sisi tuna uwezo wa kuchukua kombe, kwa sababu kwa mtu yote anaingia fainali huyu anastahili kuchukua kombe. Haijalishi kipigo anachokutana nacho, angalia alipotoka mpaka kaingia fainali katumia njia gani, maana yake kastahili vile vile kuchukua kombe hata kama kila goli 5. Sijui unanielewa, kama Inter. Lakini lazima umheshimu Inter mpaka kaingia fainali kamtoa nani? Kumbuka kamtoa Barcelona, ni timu ambayo ilipewa nafasi kubwa sana kuchukua lile kombe. Kwa hiyo lazima umpe respect yake. Kwa hiyo sisi katika vitu vitatu, sisi tumefeli kimoja. Shirikisho sisi tumefanya vizuri mno, zaidi ya mno. Matokeo ya fainali hayapingiki kwenye maumivu. Fainali inauma. Hata kama una uwezo wa kupambana na mtu uliokutana naye, lakini kitendo cha kufungwa fainali tu inauma, kwa sababu una uwezo vile vile kuchukua kombe. Kwa hiyo katika vitu vitatu sisi tumekosa kitu hiki moja, CRDB. Na wachezaji hatuwadai kwa sababu tunakijua kikosi chetu kina wachezaji wangapi. Ushanielewa? Hatuwadai kweli, wachezaji wamechoka 11, wa ziada wameenda kujaza nafasi tu, sio? Unanielewa? Haya, ukija kwenye ligi ya NBC imebaki michezo mitatu. Hii michezo mitatu tunatakiwa tufanye kitu kikubwa zaidi tulivyofanya kwa Al Masry, zaidi tulivyofanya kwa Stellenbosch, zaidi tulivyofanya Berkane. Yaani maandalizi yake yatakiwa ya makubwa mno. Tusichukulie poa kwa sababu Kagera kashuka daraja. Tusichukulie poa kwa sababu Fountain Gate kashuka daraja. Tusichukulie poa dabi. Dabi haitabiriki. Dabi na maandalizi yake. Dabi na maandalizi yake. Jadu, achana kabisa kitu ambacho kinachoitwa Simba na Yanga. Achana kabisa na iko kitu. Ni mchezo mgumu zaidi ya mgumu. Yanga kubali kuleta timu ni sawa, kama hajakubali kuleta timu ni sawa. Sisi tunatakiwa cha kufanya, tujiandae, tunaenda kucheza mchezo zaidi ya dabi.
Kwa maana tarehe 15.
Yaani sisi tusiingie kwenye umtego wa Yanga, sisi hatuleti timu. Sisi tufanye maandalizi yetu zaidi ya dabi. Kuchukua pointi 3 kwa Yanga sio kitu cha masiala.
Okay.
Jadu, hilo unatakiwa kwanza ulielewe. Sio kitu cha Sio cha masiala.
masiala.
Wale jamaa watanii utaongea maneno yote. Lakini wale jamaa wanavyohitaji pointi 3. Wanavyohitaji pointi 3. Oya wewe, misuli wanaotumia sio ya masiala.
Sio kwamba wanaogopa ya tucheze.
Yanga muogopi Simba. Hiyo ni unatakiwa ulielewe. Yanga sisi hatuogopi. Yanga na mambo yake na TFF nyuma ya pazia. Sio unanielewa? Kwa hiyo wanataka wenyewe waekane sawa. Na mimi nasubiri nione. Mona nani? Mona atashinda. Akishinda Yanga kuna kitu kikubwa sana tutapata msimu ujao wa ligi.
Okay.
Akishinda TFF kuna kitu kikubwa sana tutapata msimu ujao wa ligi. Sijui unanielewa?
Yote kwenu faida.
Lakini Yanga hamuogopi Simba, hilo unatakiwa ulielewe.
Okay.
Hamuogopi Simba. Haki ya Mungu nakwambia Jadu, wala hapa tuchekeshi. Yanga hamuogopi Simba. Hamuogopi Simba.
Leo kesho.
Hey. Yanga hamuogopi Simba brother. Hatuogopi hata kidogo. Yaani heshima hiyo kutogopa sisi, Yanga hana. Ya kusema eti Simba ni waheshimu hivi ni wakimbie. Wewe Yanga heshima hiyo bado hajatupa sisi. Hajatupa.
Yanga yule ana makando kando yake na TFF nyuma ya pazia Jadu. Yaani wewe ukiyajua hautotamani tena mpira huu kuupenda huu wa Tanzania. Yaache, muda utafika kila kitu utakijua. Sijui unanielewa? Wanataka kuwekana sawa kule, watiane ukubwa. Ya. Lakini sisi tunatakiwa tuandae timu yetu kwenda kucheza mchezo mgumu na Yanga. Wao waje sawa, wasije sawa, ila sisi maandalizi yetu yanatakiwa yazidi zaidi ya 100%. Si masiala kutaka ushindi kwa Yanga, kwa sababu Yanga anahitaji suluhu tu inamtosha. Kwa michezo iliyobaki hamna timu ambayo ya kumsumbua Yanga katika ile michezo miwili. Kwa hiyo suluhu kwake inamtosha. Ushaelewa? Sisi tunahitaji pointi 3. Kuchukua pointi 3 kwa Yanga si masiala. Ana vitu viwili. Kwanza, ana matokeo mazuri mbele yetu. Pili, ana timu bora ya kupata matokeo mbele yetu. Hiyo haifichiki.
Hivi hana kikosi watu 11 eh? Hana kikosi watu 10.
Yanga ana kikosi cha watu 11. Kwenye ligi ya NBC na CRDB, Yanga ana kikosi kipana. Kule Yanga ndo alichemka. Kule Yanga alichemka. Lakini CRDB na NBC Yanga ana kikosi kipana sana. Sana, wala ifichiki Jadu.
Japo washaanza kupangua. Japo washaanza kupangua.
Kuondoka kwa Stephane Aziz Ki kwa CRDB kwa NBC hakuna shida. Kule tutazungumzia kule, lakini CRDB na NBC kuondoka kwa Aziz Ki, kwani ile mechi ambayo iligairishwa kikosi kilichotoka Aziz Ki alianza? Hakuanza, na kweli alikuwa na majeraha. Kwani Yanga alikataa kucheza? Hakukataa kucheza. Mona, ila kuna ukakasi tulitokea. Sisi tulihitaji haki yetu tukapata. Mona, Yanga yeye anaona haki yake bado hajapata. Kwa hiyo tunasikilizia TFF au Yanga. Ushanielewa? Lakini sisi tunatakiwa tuandae timu yetu. Ushanielewa? Zaidi ya 100% Jadu ndio tunaweza kwenda kuchukua pointi 3. Na kutokana wachezaji watapata mapumziko kwa muda mrefu. Tukifanya maandalizi yetu zaidi ya 100%, insha Allah tunaweza kupata pointi 3 kwa Yanga.
Kwa sababu ukiachana na Yanga yupo Ken Gold, yupo na Kagera.
Ndio.
Manake ukishamalizana na Yanga vizuri una uhakika kupata kikombe cha NBC.
Hapo uhakika bado Jadu, tunatakiwa maandalizi tufanye zaidi ya nani, ya Berkane, si nimekwambia?
Sio dabi tu kumbe.
Yaani sio dabi, yani michezo mitatu zaidi ya Al Masry, zaidi ya Stellenbosch, zaidi ya Berkane. Hii michezo mitatu. Kumbuka Kagera hawana cha kupoteza. Kumbuka Ken Gold hawana cha kupoteza. Watu wanaweza kaekewa kiinua mgongo. Jamani, cha kuanzia ligi.
Ya kuanzia.
Ligi daraja la kwanza, championship. Sisi tunahitaji suluhu tu. Hawana cha kupoteza, ujue wale.
Watu meno.
Watakuwa meno akaja kufia uwanjani pale. Mkatafutana, akaja mambo yale ya Fountain Gate.
Kwa raha.
Hatari sana. Ndio maana kwa base hii michezo mitatu tunatakiwa tufanye maandalizi zaidi ya shirikisho.
Wanataka sare. Kama wanataka ligi.
Yeah, kama kweli tunahitaji ligi kama vile tunavyoongea. Ushaelewa? Ya, zaidi ya shirikisho, maandalizi ya Yanga zaidi ya 100%. Kuchukua pointi 1 au 3 kwa Yanga si masiala. Yaani Jadu, usikie hivyo hivyo, usilete ushabiki. Usilete ushabiki. Wale jamaa bado wana misuli ya kucheza na sisi, bado wana misuli mikubwa. Wale sisi hawatuogopi na wala hawatuheshimu. Yaani wanachongea kwenye maiki, kile unajua anamaanisha.
Yanga.
Unajua Yanga mashabiki wao wanachokiongea. Yaani utani wanauweka mdogo sana. Lakini kitu wanachokiongea ndio uhalisia, ujue ule. Utani wanauweka mdogo sana. Yaani kwa mbali sana na unautafuta, lakini wanachokiongea asilimia kubwa ni iko iko. Kutuheshimu bwana, wala watuheshimu wala nini. Na wala watuogopi. Umeona? Hii hatuchezi wao na mambo yao na TFF, lakini sio sisi kutuogopa. Heshima hiyo sisi bado hawajatupa. Mpaka tuwapasue kwanza mara mbili mfululizo ndio heshima itakuwepo. Lakini kwa sasa wana tano, hawawezi kutuheshimu wale jamaa.
Miraji, mimi hapo nimekuelewa. Umekuwa na kikosi cha wachezaji 11.
Ndio.
Na iko kina hukumu kwenye baadhi ya mechi ambazo hamna namna ya kufanya. Unadhani nini kifanyike sasa, kwa sababu ndo ligi inaelekea ukingoni sasa hivi?
Jadu, tumejitahidi sana. Tumejitahidi sana na ubaya ubwela umefanya sana kazi. Sijui unanielewa. Sisi kufanya vizuri shirikisho mapumziko ya wachezaji 11. Kufanya vibaya kwenye CRDB wachezaji 11 kuchoka, umeona michezo kuwa back to back NBC, umeona shirikisho na CRDB. Wale binadamu unapojenga kikosi ndani ya msimu mmoja hauwezi ukapata nje na ndani kote kukaa kuna ubora mkubwa. Kama ukipata hapa unaenda kutengeneza hapa.
Umeona, ndani ya mwaka mmoja au miaka miwili unaweza ukaja kupata kile kitu ambacho wewe unakihitaji. Hata hiyo Simba ambayo umeona sisi tunaiimba na tunaikumbuka haikutengenezwa mwaka mmoja. Walikuja kina Kichuya, umeona, wakasogea kina Mo Ibrahim, wakasogea kina Ndemla, wakasogea kina Mavugo, ndo akaja kusogea kina Chama, wakasogea kina Meddie Kagere. Kwa hiyo ndo kama hivi una kina Mpanzu, umeona, Mukwala anakuja anakupa afu akupi. Umeona kina Blazaki Hamza wanapata uzoefu. Umeona, sizungumzia ligi ya NBC, nazungumzia kucheza kwenye timu zenye pressure, ni moja uzoefu. Kwa hiyo watu kama wale ukibaki nao ndani ya msimu mmoja, mwakani ukiongeza na watu ndio unapata sasa booster ya ndani na nje. Hata hii Yanga unavyoiona haikutengenezwa msimu mmoja. Angalia Nabi kahangaika nayo misimu mingapi mpaka tunaenda kuiona kwenye shirikisho. Si ndio hawa? Umeona wakina Ibrahim Bacca wamepata nafasi, wakina Diarra, si hawa hawa? Umeona wanaingia kina Israel Mwenda. Kwa hiyo wanatengeneza timu yao kidogo kidogo, wanaotoka wanaoingia. Kwa hiyo sisi kwa sababu tunatengeneza ndani ya msimu mmoja tumepata kikosi cha kwanza wachezaji 11. Wakipata mapumziko ya kutosha, Fadu katulia na benchi lake la ufundi, wanakupa kitu. Sisi shirikisho tumefanya vizuri kwa sababu mapumziko unapata ya kutosha. Angalia hata mzunguko wa fainali. Tumeenda kucheza na fainali na Berkane tarehe ngapi? Si 20 sijui ile.
25.
Kwao. Kwao tumecheza tarehe ngapi?
25.
Marudiano huku 17.
Huku 17. 17 25.
25. Angalia mapumziko ya siku ngapi haya?
Wiki hiyo.
Wiki hiyo. Sasa angalia hapa ligi ya NBC, angalia CRDB tarehe 2 mpaka tarehe 11 siku ngapi? Wastani siku 9, michezo minne. Wachezaji 11, binadamu wale. Sijui unaelewa, 28, 30, 31. Ushanielewa? Kwa hiyo unakuta huku inabana. Lakini wanatakiwa wasaidiwe. Hao wanaosaidiwa ndio wanaenda kuongeza namba. Kwa hiyo kwa sababu sisi tunajenga timu mpaka hapa tulipofika. Umeona, mimi wachezaji siwadai, benchi la ufundi silidai, ila dakika 90 tutazizungumzia kama dakika 90. Kama Ally Salim kachoma, tutazungumzia Ally Salim kachoma. Elisasi kachoma, tutazungumzia Elisasi kachoma. Che Malone Fondoh kachoma, tutazungumzia Che Malone Fondoh kachoma. Lakini ukija kwenye uhalisia, mimi siwadai wachezaji, siwadai viongozi, wala siwadai benchi la ufundi. Ila kama tunahitaji ligi ya NBC, tunatakiwa tuandae timu zaidi ya shirikisho kwenye hii michezo mitatu. Kumfunga Yanga si masiala, kuifunga timu ambayo yaishajikatia tamaa, wanaweza kupoa kiinua mgongo, hawana cha kupoteza, si masiala.
Shajikatia hata.
Tunaona mataifa mbalimbali watu wanakosa ubingwa dakika za mwisho katika timu wala uitarajii, watu wanaenda kupokonywa tonge mdomoni. Kwa hiyo tunatakiwa hii michezo mitatu tufanye maandalizi zaidi ya michezo yote tuliocheza migumu.
Bana Miraji, umeongea yote. Mimi binafsi yangu nimekuelewa.
Jadu, ushamshuhudia Suarez kipindi anacheza?
Yule mng'ata watu yule.
Ushamshuhudia?
Achana na huyo wa Inter. Yule mng'ata watu.
Asha yule wa Barcelona, wa Liverpool.
Yule anayevaa nembo ya kuku hapa.
Ushamshuhudia yule Suarez wa Liverpool?
Shamshuhudia yule, shamshuhudia.
Ushamshuhudia? Kwanza ana ukorofi. Yaani achelewi kupanic. Anapambana, anajua kutumia nafasi. Kamwangalie Soa. Afu kamwangalie Soa.
Wako ukorofi anao?
Ukorofi anao, anajua kutumia nafasi afu anapambana.
Anapambana.
Yaani staili yake. Yaani ana kopi ya mbali ya Suarez. Soa.
Kwa unataka kusemaje? Unataka kusemaje?
Yaani kumkaba Soa unatakiwa uwe kama Limanja Vidiki. Sisi hatuna vali. Yaani ule umpandishia hasira kipindi hiko Arajiga akuoni. Yule ndo utamkaba. Lakini ukisema oya akili, wewe umkabi yule.
Autoboy.
Umkabi yule mtu. Yaani unatakiwa umpandishie hasira nyuma ya pazia afu kipindi hiko Arajiga aoni.
Kono.
Utajua mwenyewe ufanyaje, lakini Arajiga asikuone.
Asiko.
Kwa sababu Arajiga akikuona, yule mwamba cheki na kima.
Acheki na wote.
Usijui unanielewa. Mimi nachomkubali yule mwamba ana kitu fulani kinachoitwa utu. Unajua mechi ya jana kuna utu fulani alitufanyia kwa Mpanzu.
Sure, ali.
Umeona?
Nge fulani.
Na alitufanyia tena utu kwa Shamo.
Karabwa.
Kwa ile Shamo nyekundu, Mpanzu nyekundu. Ukimwangalia sehemu alikoposiwa Blaza Hamza na Shamo anavyoenda kumtupa mtu, ukiangalia ule umbali Maana yake unatafsiri Shamo kaenda kumchezea alafu mtu wa mwisho. Maana yake ile lilikuwa goli. Kwa hiyo maana yake ukimchezea alafu mtu wa mwisho ni Kwa hiyo sasa ile inaitwa hutu.
Ready.
Ule kidogo utu ule anao.
Bana usirudie. Shika hii lakini usirudie.
Usirudie. Ule kidogo utu ule anao. Katustiri pale.
Ahmed Arajiga.
Mzee mwenzetu. Jadu.
Bwana, huyo ni Miraji mara moja. Tumezungumza hususan ni mechi ambayo mnyama ametolewa. Na hii ni mara ya pili mfululizo mimi nashuhudia. Mnyama shatu, lakini mara ya pili mfululizo nashuhudia nikiwa karibu naye, Mashujaa akifanya hivyo na jana Singida akifanya hivyo kwenye kombe la CRDB tangu kuitwa hivyo. Jana safari yake imeishia hapo. Miraji kwa upande wake anaamini nguvu inapaswa kuhamishwa kwenye michezo mitatu iliyobaki ya kombe la ligi kuu ya NBC, na hiyo michezo mitatu wanapaswa kucheza zaidi ya kile ambacho alikifanya Benjamin Mkapa dhidi ya zile timu ambazo walikuja kucheza nazo hapa kwenye kombe la shirikisho barani Afrika. Langu jina naitwa Jadu na hii ni Ayoma Media. Asante sana kwa wakati wako. Nikutakie kila la heri kwenye mambo yako ambayo unakwenda kuyafanya kutwa nzima ya leo. Kwa heri.